Ikiwa sekeseke la siasa bado linaendelea kuwa kubwa nchini Tanzania, miongoni mwa wanasiasa ambao wamekuwa wakishambuliwa sana ni pamoja na kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Sasa kuna huu hapa ujumbe ambao John Pambalu amemwandikia wazi wazi Zitto Kabwe pasipo na kificho kupitia X, zamani tulikuwa tukiita Twitter. Ameposti picha ya Zitto Kabwe alafu ameandika, basi Bwana Yesu akasema mtawajua kwa matendo yao. Yaani Blaza Zitto anasema reforms haziwezekani, tena anasema kwa sauti kubwa kuliko wenye mamlaka. Hapa ndipo unapojua similarities kati ya mic na speaker. Ujumbe mzito kidogo lakini ni mfupi. Ujumbe mfupi lakini una maneno makubwa sana, afu maneno mazito sana, yakiwa kama yanamuongelea Zitto Kabwe kwa kusema kwamba hakuna reforms na inasemekana reforms haziwezekani, na anayesema hivyo ni Zitto Kabwe na sio viongozi wa juu. So swali linabaki kwamba Zitto Kabwe ni nani? Ndio maana hapo juu ndio maana hapo chini anasema kwamba ndipo utakapojua similarities kati ya Mike na speaker. Sasa comment ni nyingi sana kufuatia ujumbe ambao John Pambalu amemwandikia. Kuna moja kati ya wadau ameandika, kwa muda mfupi uliobaki kuelekea uchaguzi naungana na Zitto Kabwe. Reforms si rahisi, ni kama kupanda mti wa miujiza kwenye udongo wa saruji. Mfumo umetengenezwa kulinda vilivyopo, si kubadili. Labda tusogeze uchaguzi kwa nia ya haki, vinginevyo ni fainali bila refa wala sheria. Mtu mwingine ameandika, Heche na Chadema wanapigania uhuru wa wananchi kuheshimiwa kupitia sanduku la kura. Zitto anapigania watawala waendelee kuongoza kwa mabavu huku akinufaika kwa nusu mkate. Lazima tupime nani ana uchungu na taifa letu. Heche ni mzalendo, Zitto ni kibaraka. Kimsingi sio neno zuri ambalo ameandika hapo. Mtu mwingine ameandika, uzuri mmoja chawa wa Baba Levo alisha tuambia huyu jamaa anashinda kwenye korido za CCM akiomba pesa za kuja kuipiga Chadema, tuachane naye. Mtu mwingine ameandika, huu ndo ukweli, bunge limeshavunjwa, hizo reforms watafanya akina nani? Mtu mwingine ameandika, yani mimi nashangaa sana, eti wapinzani wanapingana wenyewe kwa wenyewe, wanasahau kabisa wajibu wao, kila mtu apambane na hali yake, imekuwa shida kupigana wao kwa wao. Mtu mwingine ameandika okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, mwalimu usipige chini ya mkanda, zingatia kanuni za ndondi. Kaika moja anacheka, sijui anamaanisha nini. Mtu mwingine ameandika, changamoto ni kwamba mkiambiwa ukweli mnapandisha sukari. Shangazi kawaambia ukweli pia mkaanza kumshushia matusi, ndio maana mnaitwa takataka isee. Mtu mwingine ameandika, mlifuga kenge hatari sana, bora mngefuga ng'ombe tungemla wakati wa Lissu anapotoka Kisutu. Huyo ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika, John Pambalu utaendelea kuwa nyumbu, sijui anamaanisha nini, kamtagi pale. Mtu mwingine ameandika, yani anajiona Tanzania nzima yeye ndo ana uwezo wa kugeuza nyeupe na nyeusi. Takataka sio maneno mazuri kimsingi. Mtu mwingine ameandika, kijicho pembe ni nini? Mtu mwingine ameandika, hakuna reforms za kubembeleza zinazoweza kupatikana. Mtu mwingine ameandika, atakuja hapa kusema takataka ila dalali bwana. So hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao John Pambalu ameuandika akiuelekeza moja kwa moja kwa Zitto Kabwe, miongoni mwa wanasiasa ambao sasa hivi wanazungumzwa sana kwenye midomo ya watu ni pamoja na Zitto Kabwe. Nafikiri hii ni kutokana na ziara yao ambayo wamekuwa wakiifanya na chama chao, hivyo basi mambo mengi yanazungumzwa majukwaani. Sasa huu ni ujumbe kutoka kwa Pambalu kwenda kwa Zitto Kabwe. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.